Haya ni mabaki ya gari lililohusika katika ajali iliyotokea majira ya saa 9 kasoro robo usiku wa kuamkia leo. Abiria 11 pamoja na dereva wao wote waliokuwa ndani ya gari hili lenye nambari ya usajili KCB 824G linalomilikiwa na kampuni ya Great Rift Shuttles wakiwa safarini kuelekea mjini Eldoret, wakiishia kukatwa pumzi zao baada ya mkono mrefu wa mauti kuwavamia usiku wa manane. Taswira inayojitokeza katika eneo hili ikiashiria uhalisia wa jinsi ajali hiyo ilivyokuwa. Taarifa za awali zikibainisha kwamba ajali hiyo ilizuka pale dereva wa matatu hiyo alipotaka kukwepa ng'ombe aliyekuwa akivuka barabara, hatua iliyomleta ana kwa ana na trela lililokuwa likija kwa kasi na kusababisha mkasa huo.
Ilikuwa inajaribu kuepa ika lose control.
Hata hivyo, dereva wa trela hilo na msaidizi wake waliponea ajali hiyo, huku dereva akiripotiwa kuwa mzima baada ya kutibiwa na kuruhusiwa kuondoka hospitalini. Msaidizi wake anaendelea kutibiwa katika hospitali ya Nakuru Level 5.
Yule bwana ile matatu alifuata gari na tukagongana uso kwa uso.
Baadhi ya jamaa za wahusika wa ajali hiyo wakielezea masikitiko yao.
Nimepata habari kutoka, nimepigwa simu kutoka Burnt Forest, pahali panaitwa Rurigi. Nikaambiwa kijana ya mjomba yangu amepata accident. Sasa ndio nikasema nifike hapo mochari kwa Jack ni confirm, na nimefika. Nimeona wale watu wamefanya accident lakini wamegongwa sana, lakini nagojea wazazi wake wajomba wangu wakuje ndio tushirikiane na hawa.
Hiyo barabara vile tunaona hapo, hiyo barabara ilikuwa imepimwa itajengwa tena, sasa haijajengwa. Na hiyo mteremko unaona gari imekuja ikiwa mzito, inaweza lose control. Na sasa gari ikiruzi, hata ukiwa driver, hata uko na experience gani, ikikataa imekataa.
Aidha, imebainika kwamba kutokuwepo kwa kituo cha kushughulikia waathiriwa wa mikasa tofauti katika eneo hilo au hata hospitali yoyote kunazidi kuchangia maafa. Tukio hilo linajiri wakati ambapo taifa limeadhimisha siku ya waathiriwa wa mikasa ya ajali nchini kwenye hafla iliyofanyika huko Karai mjini Naivasha.
In the meantime, I think we need to take immediate actions. One of the challenges we will have is that place is just lack of discipline by motorists. Where continuous yellow lines, people are not observing that. So you find vehicles that are going up. With the slightest opportunity for them to overtake the slow moving vehicles, they want to disregard the continuous yellow line.
Makori Ongechi, Nipashe Wikendi.